Salimu katika jina la Yesu Kristo. Unajua leo nilizungumzia ishu inayohusiana na kukamilika. Unajua hamna mtu ambaye ni mkamilifu kweli kabisa hapa duniani. Mkamilifu ni mmoja, ni Mungu tu. Sasa yeye ndio anaweza kutukamilisha, yaani na sisi tukawa wakamilifu. Na kinachotufanya tukamilike sisi ni sababu roho yake, Roho Mtakatifu anakuwa ndani yetu, alafu tunafata taratibu na maelekezo yake kupitia neno lake. Kwa hiyo tunakuwa tumekamilika kwa sababu yeye anakuwa ndani yetu. Kwa hiyo tunapotaka kuwa na mahusiano mazuri, haswa pale tunapotafuta wenza wetu wa kuwa pamoja, ni vizuri tukatafuta watu ambao tayari wamekamilishwa na Mungu. Hii inatusaidia sana kwa sababu madhaifu yale walionayo, kwa sababu Mungu amewakamilisha, basi yanaweza yakabebeka. Tofauti na mtu ambaye hajakamilishwa na Mungu, inakuwa ni ngumu sana yale madhaifu yake kuweza kuyaacha kwa sababu hana msaada wowote wa kiroho ambao unaweza ukamsaidia akatoka kwenye zile tabia na mfumo wa maisha aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tunapotaka kufanya mahusiano na watu ni vizuri tutafute wale watu ambao Mungu amewakamilisha, alafu tunapoungana wanamsikiliza Mungu kwenye kila jambo ambalo liko kwenye maisha yao, ikiwemo mahusiano. Kwa hiyo na wewe unapokuwa umeungana na yule mtu, basi inakusaidia kuishi maisha mazuri. Lakini ni shida sana kama utajiungamanisha na mtu ambaye hamtaki Mungu au hajakamilishwa na Mungu, itakuletea shida kubwa sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo nilikuwa nakushauri ni vizuri ukafanya hivyo, kwa sababu ukipata ubavu ambao sio wako itakugharimu sana. Ni sawa uchukue ubavu wa kondoo au ubavu wa tembo uweke kwenye kondoo, unajua itakuwa ni changamoto kwamba mpaka waje wakae sawa, kuna maumivu makali sana yatatokea. Lakini pia kwa Mungu unajua hamna kuchelewa. Chochote ambacho kinahitaji marekebisho au kiliharibika kinaweza kikarudiwa tena kufanyika na kikawa bora. Kwa hiyo kama umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hakukamilishwa na Mungu na unaona kuna usumbufu sana kwenye mahusiano yale ulioko, jaribu kumuelekeza yule mtu kwa Mungu ili Mungu amrekebishe, alafu atakapoanza kumsikiliza Mungu na wewe ni rahisi kukusikiliza, kwa sababu Mungu huwa anamkamilisha mtu, na nafikiri maisha yatakuwa bora na yenye furaha sana. Kwa hiyo ni hayo machache tu ambayo yanaweza kukusaidia, na ukiyafata vizuri utakuwa mtu bora na mwenye amani na furaha. Asante, Mungu akubariki.